Ngenga za wananchi.
Kama wangekuwa wanawajibika, wangetoa ruzuku kwa waagizaji wa mafuta kwamba jamani, sasa hivi kuna kodi fulani tuache, au tutapunguza kiasi fulani, msipandishe mafuta, ama la kima cha chini basi msivushe 3,000. Tunalalamika tu kwamba ni usafiri. Shida sio usafiri, maisha yanakuwa magumu. Maisha yanakuwa magumu na wakulaumiwa ni wao, kwa sababu wao ndio wakusanyaji wakubwa wa pato letu la taifa. Tumewapa dhamana ya kukusanya kila kitu. Kama wameshindwa, wanaweza wakatuambia wameshindwa, tuone namna nyingine ya kuweza kukaa kwenye nchi yetu, kwa sababu rasilimali wao wanakusanya, kuna madini, kuna kila kitu. Kwa nini wakusanye hivyo vitu afu washindwe kuendesha kulisha wananchi wao? Mtu ambaye anashindwa kuongoza kwa kulisha wananchi ni kwamba kashindwa kutuongoza. Lawama ni zao, hawana pa kukwepa. Shida sio vita, hichi ni kichaka, wanajificha, wameshindwa kuwajibika. Asanteni.
Karibu sana ndugu yangu, ulikuwa na hamu na maiki. Imekufikia, imekufikia.
Asante sana. Jina naitwa Hussein, jina naitwa Hussein Kambi au mwenye bahati ya nyoka.
Peleka mdomoni, peleka mdomoni.
Napatikana Manzese, msiwe na shida kuhusu mimi. Mimi nilikuwa nasema hivi, napenda kuambia viongozi wa kiserikali, mimi sitaki kuungana na raia wengine ambao wanaosema viongozi wa kiserikali ya Tanzania wao hawapo kwa ajili ya wananchi, wapo kwa ajili ya familia zao na watu wao. Mimi sitaki kuamini hao wanaosema hayo. Kwa sababu sitaki kuamini hayo, mimi nawashauri hao wanaosema hivyo wana hoja zao. Mafuta kweli yamepanda bei. Kuna watu wanasema si dunia, sijui Irani, sijui wapi. Irani ama sijui Marekani haijapanga tozo kwenye mafuta hapa Tanzania. Wala hiyo Irani wanasema wewe haijakuja kuweka muongozo wa serikali uongoze vipi. Serikali tunaona hapa kwamba Tanzania kuna vitega uchumi vya kutosha. Ikitokea kwenye mafuta kuna athari kama hivi, basi watafute vyanzo vingine vya kukava hapa. Tunaona kila siku CAG akitoa ripoti kwamba sijui mtu ndege amepiga bilioni mia ngapi. Hela zipo za kutosha. Kama kweli viongozi wetu mna wajali raia wenu, hebu punguzeni matumizi, punguzeni gharama za matumizi. Mfano, leo hii mnataka kila kiongozi atembelee gari ya V8 new model ya milioni 500 na hadi diwani. Kwa nini asipewe tayari aendeleshe ili punguze gharama za mafuta? Kwa sababu mafuta nyinyi hamlipi mjue. Nyinyi gari hizo zinakulapia kwa sisi kwa mafuta, kodi tunatoa sisi, nyinyi hamchangia hata shilingi 100 kwenye mafuta hayo. Kwa hiyo mngefanya mpango angalau mpunguze gharama za matumizi kutuonea huruma sisi wananchi wenu. Ushauri wangu naomba mufanyie kazi, mkiwacha na mimi nitaungana na hao wanaosema kwamba nyinyi hampo kwa ajili ya raia wa Tanzania, mpo kwa ajili ya matumbo yenu na familia zenu. Yangu ni hayo tu mheshimiwa.
Asante sana Hussein. JK, usimpite JK bwana. JK hajamsikia kitambo. JK karibu bwana, kitambo hujasikika.
Asante. Kwa majina naitwa Kasimu Mfaume maarufu Jakaya. Nadhani mambo yaliyojadiliwa yote na mimi nataka nijadili yale yale. Isipokuwa toka nimwekee mjumbe mali alitosema Zanzibar 3500 ni 3880. 3826 imeongezeka. Lakini tukiingia kwenye hoja, kila kitu kimepanda. Na sasa hivi kuna watu wametelekeza mazao shambani kwa sababu ya upandaji wa mafuta. Jana nilikuwa naangalia Bukoba mjini, sehemu walikuwa wanaenda na pikipiki 4000, sasa hivi wanakwenda 10,000 au 8,000 ukakuonea huruma. Sisi tulikuwa tunapanda bajaji kutoka hapo Malapa mpaka Kariakoo 1000. Leo na jana imetoka 1500 mpaka 2000. Huwezi tembea na mguu Kariakoo, sio mbali. Kwa hiyo mimi bwana naungana na mjumbe aliyotangulia kuchangia. Kwa nini Zanzibar 3800 huko 4000 na? Ina maana wale kule wameweka tozo, serikali imebeba. Basi na huku Tanzania bara kama alofanyika Zanzibar, basi ifanyike na huku. Asante.
Asante sana. Ombeni AC bwana, karibu sana ile ya mwaka mpya kitambo.
Asante sana, asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Uroki Ombeni AC, mdau wa Kariakoo. Mimi ndugu mtangazaji, naungana na wenzangu kwa 100%. Wamepiga nondo na wamenisafisha kabisa, kuanzia mwenyekiti, katibu na mjumbe, wote wamenimaliza, kwa sababu kinachotusumbua sisi watu wa Tanzania au watu wa Tanganyika ni kutokuwa waaminifu. Hatuna waaminifu hata kidogo, na tunaongea tu kwa sababu tuna nafasi za kuongea. Hatujui madhara hata ya kuongea ni nini. Huwezi kutoka ukawaambia wananchi kwamba tuna mafuta ya kutosha miezi 6.
Kesho yake ukapandisha mafuta, ulikuwa na maana gani? Ulikuwa na wapima ili iweje? Mwenyekiti, mimi nafikiri gharama za uendeshaji wa serikali ni kubwa sana. Kwa mfano hapo bungeni tu zile posho za wabunge zile wakaamua badala ya kulipwa hizo posho za 100% wakalipwa 45%. Kama mtu hataki kupokea posho 45% aachie ubunge, wengine waingie, watakula hata 20%. Ingeweza kusaidia hii cost of living ambayo inajitokeza sasa hivi. Na lingine, ndugu mtangazaji, hatuhitaji ruzuku kwenye mafuta. Tunahitaji kama kodi VAT ni 18%, ishushe wa 12%. Pale kwenye mafuta kuna kodi zaidi ya 17. Kuna EWURA wanachukua chakao, kuna huyu anachukua chakao, kuna petroleum ile shirika wanachukua chakao. Basi kama wanachukua 2% wapewe 0.1% na ya mafuta kodi ishuke iwe 12% ya VAT. Mbona tutaenda? Huruma imeenda wapi jamani ya wananchi hawa? Mbona hatuna mtetezi? Kwa sababu mimi na mashaka makubwa sana. Tuna waziri mkuu msomi mzuri sana mwenye ni PhD holder ya uchumi, Mwigulu Nchemba. Hiki kitu angekuwa alishakimaliza saa nyingi, saa nyingi kabisa, kwamba anacheza hapa na hapa na hapa, mafuta yanabaki 3800 kama nchi zingine na maisha yaende, kwa sababu cost of living ya Watanzania is too high. Hatutaweza kwenda hata huku madukani tunakosema watakuja kufanya nini? Atabeba jembe aende shambani akalime kwa nauli kubwa, au hiyo pesa atakuja nayo kununua nini? Watu watarudi kule kwenye umaskini wa kutisha. Na tukizingatia sasa hivi, kwanza viongozi wetu tu wangekuwa ni watu ambao ni knowledgeable, wanajua kwamba tumetoka kwenye uchaguzi juzi. Always wakati watu wanapotoka kwenye uchaguzi, gharama za maisha waga zina change. Sasa gharama za maisha zinavyo change tunavyotoka kwenye uchaguzi na vita vimeingia, walikuwa ni adjust tu. Ndugu mtangazaji, na la mwisho nataka kusema, where is our ruling party? Chama chetu cha Mapinduzi kiko wapi? Mbona hakijatoka na tamko lolote? Tusikie kwenye taarifa ya habari ya saa 2. Haya yalisemwa, haya yamesemwa leo Dodoma, haya yamesemwa leo mjini Dodoma na katibu mwenezi wa chama kuhusu mambo ya mafuta. Hakuna, wao ni vijembe na wapinzani. Hatuwezi kufika kwa namna hii. Watu wakae chini, wakae chini, wajitathmini kama kweli wanafaa kuongoza nchi. Naomba kuwasilisha.
Asante sana. Karibu sana mzee wangu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Protas Joseph. Niungane na wenzangu katika yale yote walioyazungumza, lakini mimi niseme hivi kwamba katika nchi ni sawa na baba na familia yake nyumbani. Hili lililotokea kwa sasa, ndugu mtangazaji, ni kwa dunia nzima, sio Tanzania tu. Sasa kama ni njaa kutokea katika dunia au katika nchi ya Tanzania, lakini tunaenda kuta kuwa kuna familia moja moja katika nchi ile. Sasa kama ni njaa, tutaona kuwa ni familia ipi itapona na njaa ile. Ikiwa kuna familia iliyopona na njaa ile, tutaona kuwa ile familia baba alikuwa imara katika swala zima la kuhifadhi mazao kihengeni. Nafikiri wote mnaelewa vihenge ni sehemu ambazo za kuhifadhi mazao. Inapotokea njaa sasa kuwa kali, baba wa pale nyumbani anaangalia, anaenda anarudi, kichwa kinamuuma kuona kuwa hawa watoto wataishije. Sidhani kama kuna baba ambaye anapenda kuona kuwa anamuachia mwanae kwa njaa, sidhani. Kwa hiyo hilo pia nilifananishe na nchi kwa ujumla katika uongozi tuliokuwa nao, nayo serikali yetu ione kuwa isije muachie mwananchi wake kwamba anakufa kwa njaa, kwa maana ya kuwa swala hili la mafuta. Kwa hiyo ikiwa ni hivyo, baba anarudi kwenye kihenge, toeni gunia moja mkasage tule, Tuone kuwa tutafikia wapi. Serikali yetu ni wapi imetoa chakula kwenye kihenge juu ya jambo hili? Serikali yetu ni yenye mambo mengi makubwa yenye kuliingizia taifa faida kubwa. Kwa sasa hivi tukiangalia utakuta huku mjini ndugu mtangazaji, watu wamekuwa wachache. Si kwamba tu watu wameshindwa kuja au labda ni biashara mbaya, no, ni kwa sababu ya nauli zimepanda. Mtu anaona kwa kama alikuwa atumie shilingi 10,000 kuwaachia watoto na 10,000 anakuja naye mjini, nauli ya kuja na kurudi, amepiga mahesabu, ameona siwezi enda mjini, wacha angalau nione hali itakuwaje, au watoto wapate mlo wa kesho, nijue la leo hata angalau, ili kesho sijui. Kwa hiyo mimi niseme hivi mwenyekiti, si kwa kulalamika, ila ninaiambia serikali yangu kwamba serikali yetu ina vyanzo vingi vya mapato, iangalie kwa kipindi hiki kigumu, ni njaa, ni baa la njaa limetokea vile nilivyosema, ione kuwa ni namna gani itanusuru watu wake. Ndio maana nikafananisha nchi zote duniani zimekumbwa na janga hili, ni sawa na nchi yetu imekumbwa na njaa, kwamba kila familia itakuwa imekumbwa na jambo lile. Sasa ni namna gani kila baba atakuwa amenusuru familia yake, na sisi tuone kuwa baba wa nchi hii ameinusuru vipi familia yake. Hilo tu ndugu mtangazaji, kwa sababu wengi wamezungumza, tusiende kwingi sana, tusiende kutofautisha mabei ya Zanzibar na wapi sana. Tuone kuwa hapa nyumbani kwetu tutaishije kwa kipindi hiki kigumu. Sasa uliokuwa baba wa nyumba hii uangalie, usije ukaumbuka kuona kuwa unazika watoto wako kwa ajili ya njaa. Onyesha uimara wako kwamba ni namna gani ulikuwa umejihifadhi katika vihenge vyako. Hata hivi tunaona kuwa inapotokea njaa ya kweli, turudi sasa kuwa tumekuwa tuna vihenge, ndio unasikia serikali inatoa vyakula vyake maghalani kwa ajili ya nini? Kukidhi hitaji la wakati ule kwanza. Ni hayo ndugu mtangazaji.
Asante sana, asante sana. Bado tuko Raha Square na kukumbusha hapa, na tuko na wafanyabiashara wakiangazia ishu ya bei ya mafuta. Tunaendelea na ngenga za wananchi. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana. Kwa jina naitwa Asani Pauli Masawe. Namshukuru Mwenyezi Mungu, na mada inayozungumziwa ni kuhusu swala la upandaji wa mafuta. Mafuta yamepanda na nauli zimepanda, na mazingira ya nchi ya Tanzania, asilimia ya robo tatu wananchi wa Tanzania maisha yao ni ya kuungaunga. Sasa mafuta yalivyopanda, Watanzania hatuna budi ya kumuomba rais kwamba atoe sijui pesa kwa ajili ya ruzuku ya mafuta. Sisi hatuombi, yeye anatakiwa afanye, kwa sababu ni haki yetu, ni kodi zetu, ili kutusevu katika mzunguko wa jamii. Ila sasa mimi ninachoshangaa ni kitu kimoja. Tunalalamika sana Watanzania, lakini hatuwajui watu ambao tumewachagua wana malengo gani na sisi. Malengo yao makubwa kaka ni maneno. Wakishaingia pale kwenye mipango yao, ina maana moja kwa moja sisi huku likitokea la kutokea hawatuangalii kwa wakati sahihi. Nyinyi mnazungumzia mafuta, kwa nini msizungumzie kwa nini watoto wanakaa chini shuleni mpaka leo wakati tu... Halo.
Hasani, malizia bwana. Malizia Hasani. Umeishia njiani.
Nyinyi mnalalamika mafuta, kwa nini hamzungumzii watoto wanakaa shuleni chini? Kwa nini hamzungumzii mahospitalini huduma hazikai kaka?
Ngenga, ngenga, Ngenga za wananchi.
Ngenga za wananchi kutoka hapa Kariakoo Raha Square zimeishia hapo kwa leo na zitaendelea kutoka pale ambapo zimeishia. Wananchi kwa asilimia kubwa wanatoa maoni ya kwamba serikali iangalie jinsi ya kupunguza tozo zake mbalimbali, lakini serikali iwatafute hata wafanyabiashara wale ambao huwa wanachangia kampeni na kadhalika, waje wachangie ruzuku. Ndivyo ambavyo wananchi wanatoa maoni hayo, huku wakisema serikali ije na mpango wa gesi, ikiwezekana daladala na mabasi ya mikoani yafunge gesi hata kwa bei rahisi.